Wakatoliki popote mlipo, Wakatoliki popote mlipo, kuanzia kwenye jumuiya ndogo ndogo, kwenye vigango na parokia, waombeeni hawa mababa wa kanisa hawa, waombeeni hawa mapadri na maaskofu hawa, muwaombee, maana vita walionayo ni kubwa. Wameubeba msalaba kwa ajili ya hili taifa, wamebeba msalaba kwa ajili ya hili taifa. Kumbuka, wanasiasa sio watu, wako tayari kuangamiza roho za watu kwa ajili ya manufaa yao. Vita walionayo wa mababa wa kanisa ni kubwa. Ninawaambia Wakatoliki, kasimameni kwa ajili ya mababa wa kanisa hawa, kasimameni kwa ajili yao, mkawatetee, maana wamebeba msalaba kwa ajili ya hili taifa, wamebeba msalaba kwa ajili ya hili taifa. Taifa linapotea, taifa linaangamia, watu wako tayari kuliangamiza taifa kwa ajili ya manufaa yao. Ninawaambia Wakatoliki popote mlipo, mukasimame kwa ajili ya kanisa, maana hawa mababa wameamua kuutoa uhai wao ili taifa liwe salama. Baba yenu ninawaomba mukasimame, maana baba yenu ninachoka kwa ajili ya taifa. Nimemaliza mimi, asanteni. Nimemaliza baba yenu.
Anachoongea Clemence Mwandambo ni kizuri na kiko na hekima ndani yake. Na hayo maneno yanayoongea ni maneno yako na hekima na yako na maneno ya maana hapo ndani, kama umeweza kumsikiza vizuri. Na aliweza kuwazungumzia wale vijana ambao walitokea na wakamuongelea askofu. Hebu sikiza vile aliweza kuwajibu wao vijana.
Kuna vijana wanasema Askofu Ruwaichi ametukana matusi. Kuna vijana tena wanajiita Wakatoliki. Niwaambie neno moja. Kanisa Katoliki wakati wote litasimama upande wa haki. Kanisa, hawa mapadri na maaskofu sio wanafiki, wanasimamia wanachokijua. Mimi niwaambie, kanisa Katoliki litasimama upande wa haki. Nyinyi mnaojiita Wakatoliki, si mnamtaja Yesu nyinyi? Si mnamtaja Yesu? Yesu aliifia haki. Yesu aliifia haki. Waliomuua Yesu ni wanasiasa. Si kama mnaelewa? Waliomuua Yesu ni wanasiasa. Yesu alikuwa anasimama upande wa haki. Kanisa lisipopigania haki litakuwa ni kanisa la kinafiki. Kanisa lisiposimama upande wa maskini litakuwa sio kanisa, utakuwa ni unafiki. Ninasema nitasimama na mapadri na maaskofu wa kanisa Katoliki, maana wamesimama upande wa haki, na tutasimama upande wa haki kwa sababu huo ndio wajibu wa kanisa. Wanaosema askofu ametukana ni wanafiki na washenzi. Mwandambo anasema tena, nachoka, nachoka baba yenu. Nimemaliza.
Yes, hivyo ndivyo Clemence aliweza kuwajibu wale vijana. Na naenda kuwaekea hiyo video ya hao vijana vile waliongea, muweze kusikiza kwa umakini yale ambayo walizungumza na vile ambavyo waliongea. Na nikuombe jambo moja, unavyoendelea kusikiza hiyo video ya hawa vijana vile ambavyo waliongea, na kuomba tu uniwekee like kwenye hii video na uangalie kama hujasubscribe kwenye YouTube channel, na kuomba unisubscribe, maana habari zote zile zinaenda kuja hapa hapa kwenye YouTube channel. Hebu wasikize. Hebu msikize huyu kijana vile aliweza kuongea. Msikize yale ambayo waliweza kuongea kuhusu askofu.
Mbele yenu ni waumini wa Katoliki na tuna taarifa ya waumini wa Katoliki kuhusu matusi ya Askofu Ruwaichi madhabahuni. Sisi binafsi tuna tamko letu, tuna taarifa yetu. Kwa hiyo tumependa waandishi wa habari hii taarifa Iwafikie Wakristo wote. Tunapingana na kauli zilizotolewa na Tadeus Ruwaichi kutumia mimbari kueneza chuki, kutisha waumini na kuwavua Ukristo badala ya kujibu hoja halali zilizowasilishwa kwa balozi wa Vatican. Mimi Macdeo Shilinde na ndugu yangu hapa Gerard Abel, waumini wa kanisa Katoliki, tunatoa taarifa hii kwa umma na kwa vyombo vya habari tukiwa na huzuni kubwa, masikitiko ya dhati na wasiwasi wa kina wa kiimani kufuatia kauli zilizotolewa na askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Huyu ni askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam, Judas Tadeus Ruwaichi, wakati wa homilia ya misa takatifu ya Christmas tarehe 25 Desemba 2025. Kauli hizo kwa mtazamo wetu na kwa mtazamo wa waumini wengine zimevunja misingi ya mafundisho ya Kikristo, zimekiuka maadili ya uongozi wa kiroho, zimeacha majeraha makubwa ya kisaikolojia na kiimani miongoni mwa waumini. Namba moja, membari ya kanisa siyo jukwaa la matusi. Tuelewane, membari ya kanisa sio jukwaa la matusi. Membari ya kanisa Katoliki ni mahala patakatifu palipowekwa kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu, kuimarisha imani ya waumini, kuwafariji wenye huzuni na kuwaongoza waumini katika njia ya mapendo, uvumilivu, mshikamano na imani. Haikuwekwa kwa ajili ya kuhubiri chuki, kuwatisha waumini, kushambulia dhamira zao wala kuwavua hadhi yao ya Ukristo hadharani. Biblia inasisitiza wazi kwamba wahubiri wa Injili wanapaswa kuwa wajenzi wa amani na wapatanishi, si wachochezi wa hofu wala watengenezaji wa mgawanyiko. Biblia inasema hivyo. Natoa mfano hapa neno kwenye Biblia tunaona kuna Mathayo 5 mstari wa 9. Naomba ninukuu. Heri ya wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu, ikionyesha wazi kuwa kiongozi wa kiroho anapaswa kuunganisha waumini na sio kuwagawa. Pia inasema Biblia, ukifungua sura ya Wakolosai 4 mstari wa 6, neno lenu na liwe daima na neema, ikisisitiza kuwa maneno ya viongozi wa kanisa yanapaswa kujenga na kutia moyo, sio kudhalilisha wala kubomoa. Pili, maneno makali yaliyotamkwa madhabahuni yasiyofanana naye. Kiukweli Ruwaichi mimi naweza kusema ni baba yangu kiimani, hasa kiimani, kwa sababu sisi wakazi wa Dar es Salaam, hasa jimbo kuu la Dar es Salaam, kila baada ya misa au kila kwenye misa lazima tutamwombea Ruwaichi ili atuongoze kwa weledi na kwa stahiki. Lakini hiyo kama itoshi, mimi mwanangu amepata kipaimara, Ruwaichi ndio alikuwa pale mbele. Sasa kwa maneno makali yaliyotamkwa na madhabahuni yasiyofanana naye katika homilia hiyo, askofu mkuu alitumia maneno mazito na ya kudhalilisha, akiwataja waumini kwa msamiati kama lofa, mpumbavu, njaa, msaliti na ndume wa kuili. Kweli kwa maneno kama hayo yanatoka kwa kiongozi wa kiroho. Maneno haya ni matusi ya moja kwa moja yanayobeba hukumu nzito ya maadili na dhamira, na hayana nafasi katika mahubiri ya Kikristo. Yanapaswa kuongozwa na upendo na haki. Hata sisi waumini ambao tumeenda mafundisho yote kuanzia komunio, kipaimara, hivi vitu ukivisikia vinatajwa na kiongozi wako wa kiroho, kiukweli lazima ustuke kidogo. Lakini pia Biblia inaonyesha wazi dhidi ya matumizi ya lugha ya matusi na hukumu. Yesu Kristo mwenyewe anasema, na nukuu kwenye Mathayo 7 mstari wa kwanza, usimhukumu mtumishi wa mtu mwingine, akisisitiza kuwa hukumu ya mioyo ni ya Mungu pekee. Tunauliza kwa haki, kwa dhamira safi, ingekuwaje kama askofu mwenyewe angeitwa kwa maneno kama hayo madhabahuni? Je, kanisa lingeona hilo kuwa ni fundisho sahihi kwa Injili? Kama yeye kweli Ruwaichi anatuita sisi waumini ni marofa wapumbavu.
Sasa what if sisi waumini tuseme kiongozi wetu yuko kama alivyotaja sisi waumini wake, kanisa lingesemaje? Ni waandishi wa habari wenyewe, kanisa lingesemaje? Kwa hiyo ukirudi kwenye maandiko ya kiroho, Mtume Paulo anaongezea usimhukumu mtumishi wa mtu. Okay, hii nishasema. Tunauliza kwa haki na kwa dhamira safi, ingekuwaje kama askofu naye angegewa hayo maneno mazito? Kama maneno hayo hayakubaliki yakielekezwa kwa askofu, basi hayapaswi kabisa kuelekezwa kwa waumini. Namba 3, kupingana na kuburuzwa kwa waumini hadharani. Ili tusikizane, ndio la umuhimu sana. Mafundisho ya Kikristo hayaruhusu kuburuzana hadharani, hasa kama wewe ni Mkristo umepitia hatua zote tatu, umebatizwa, umepata komunio ya kwanza, umepata kipaimara. Hivi vitu lazima utavielewa. Biblia inaelekeza kwamba kama kuna tofauti au malalamiko yashughulikiwe kwa hekima na faragha. Kwa hekima na faragha. Yesu anasema, naomba ninukuu Mathayo 18 mstari wa 15. Ikiwa ndugu yako amekukosea, nenda kamuonyeshe faragani. Aidha anaonya msiwakwaze wadogo hawa kwenye Mathayo 18 mstari wa 6. Kuburuzwa kwa waamini madhabahuni ni kuwakwaza, kuwadhalilisha na kuharibu imani yao ya kiroho. Hoja yetu ya nne, hoja zilizowasilishwa Vatikani hazijajibiwa. Ni muhimu kusisitiza kwamba chanzo cha mjadala huu ni barua halali iliyowasilishwa kwa balozi wa Vatikani nchini Tanzania na waumini wenzetu waliotanguliwa Stanislaus Nyakungu na Elia Faustini. Nafikiri yote mliona waandishi wa habari, waumini wenzetu walitangulia, walipeleka barua Vatican, lakini kama ilivyotokea kiongozi wetu wa kiroho akajibu pasipo sisi kupata majibu ya waumini wenzetu waliotanguliza hiyo barua. Kwa hiyo barua hiyo ilikuwa ni ombi la kanisa kuomba tathmini ya uchunguzi juu ya mwenendo wa Padri Charles Kitima, katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC, anayelalamikiwa kuhusishwa na siasa za chama kimoja cha Chadema. Naomba nikitaje. Tunashangaa kumsikia askofu wetu na wengine wakiacha kujadili maudhui ya barua ile na badala yake kuporomosha matusi, kejeli na dharau. Waumini walioamua kupaza sauti kupigania hadhi ya heshima ya kanisa. Hoja ya tano, zama za viongozi wa dini kutisha na kujiona hawakosei zimepitwa na wakati. Kwa mfano, sisi tupo kwenye maparokia huko, kuna viongozi ambao mapadri wanatuongoza katika parokia zetu, lakini wana vitu wanavifanya, sisi waumini tunakaa kimya, lakini zama zimepitwa na wakati. Mimi nitawageni mfano. Mimi binafsi nipo parokia ya Mtoni, nilipokulia parokia ya Mtoni Takatifu Bakhita pale. Sisi tulikuwa tuna ujenzi wa kanisa. Ujenzi wa kanisa tuna michango kama unavyojua waumini wa Roma. Tunachanga, lakini mwisho wa siku hela zinapokuja kuonekana kwenye mahesabu hazipo, nani analaumiwa? Kiongozi wa pale. Lakini waumini wanashindwa kusema kwa sababu tulikuwa tumejengewa hofu hiyo kwamba kiongozi wa dini hakosei. Sasa zama za viongozi wa dini kutisha na kujiona hawakosei zimepitwa. Tunasema kwa uwazi kwamba zama za viongozi wa dini kujiona hawakosei, hawaulizwi na wao ndio dini zimepita. Kanisa la leo linahitaji viongozi wanaosikiliza waumini, wanaoheshimu dhamira zao na wanaotambua kuwa kanisa linajengwa juu ya waumini wote, sio juu ya mtu mmoja au ofisi moja. Naomba nirejee kwenye Biblia. Biblia inahimiza umoja na mshikamano. Ikisema hivyo Biblia inahimiza pia. Ukiangalia Waefeso 4:3, jitahidini naomba ninukuu, jitahidini kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha imani. Hoja yetu ya sita, padri, askofu na dhana ya kanisa. Naomba nielezee hili. Tunaposema bila kuzunguka maneno, padri si kanisa, askofu si kanisa. Kanisa ni waumini, na waumini ndio sisi, baadhi yao tuko mbele yenu. Kiongozi wa dini anapaswa kuwa muunganishi wa waumini na jamii, si mtengenezaji wa mikanganyiko.
Kanisa Katoliki tunaloliabudu linapaswa kuwa kimbilio la wote bila kujali misimamo ya kisiasa, si kumbatio la wachache wanaonekana kuwa karibu na mamlaka. Hoja yetu ya saba tunasema hivi: imani sio utaifa. Imani sio utaifa. Tunasisitiza pia kwamba sisi tulizaliwa Watanzania moja kwa moja. Mimi sijafata mafundisho kuwa Mtanzania wala sijabatizwa kuwa Mtanzania. Utanzania wetu ni wa kuzaliwa. Wakati huo Ukristo wetu ni wa hiari, mafundisho na kadhalika. Ndio maana sisi tunapozaliwa tunaanza kwanza, lazima ubatizwe. Ukishabatizwa upate komunio ya kwanza, ukishapata komunio ya kwanza kipaimara, then unakuja kwenye daraja la mwisho la ndoa takatifu. Basi kama upo kwenye ndoa takatifu utaenda kwenye upadirisho. Hao ndio madaraja makuu mawili ya mwisho, ndoa na upadirisho. Kwa msingi huo hakuna kiongozi wa kanisa, kwa msingi huo sasa hakuna kiongozi wa kanisa aliye na mamlaka ya kutuvua Ukristo wetu kwa kauli za mimbarini wala kwa matusi hadharani. Hoja yetu ya nane, ndugu waandishi, katika hitimisho tunatangaza hadharani kuwa tunaungana kikamilifu na waumini wenzetu waliotangulia kupeleka barua kwenye ubalozi wa Vatican, Stanislaus Nyakungu na Elia Faustini, waliowasilisha barua kwa balozi wa Vatican. Tunasimamia hoja zao kikamilifu na tunasisitiza kwamba Kanisa Katoliki halipaswi kuingiza katika siasa za chama kimoja, hususani ni Chadema, kupitia kauli na mienendo ya padri yoyote. Kwa msingi hiyo, sisi pia tutawasilisha malalamiko rasmi kwa balozi wa Vatican kuhusu Padri Charles Kitima kwa kuingiza kanisa katika siasa za chama kimoja na kuchafua taswira ya kanisa. Na pia tunawasilisha malalamiko dhidi ya Askofu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi kwa kuwatukana waamini hadharani na kuwavua hadhi ya Ukristo kwa kauli za mimbarini. Tunasema haya kwa dhamira njema ya kulinda kanisa, si kulishambulia. Kanisa Katoliki ni kubwa kuliko mtu yoyote, cheo kimoja au ofisi moja. Kanisa ni kubwa kushinda vyote hivyo. Kanisa la Kikristo hujengwa kwa mapendo, haki, umoja na mshikamano, na sio kwa matusi, hukumu, hofu wala upendeleo wa kisiasa. Hilo ndo lilikuwa hitimisho letu na hoja yetu ya mwisho, sisi wa Roman wa misionari.